Na ndio maana na furaha kubwa sana Yanga kuchukua ubingwa. Na ubingwa wenyewe naona bado tena, msimu ujao tunachukua tena.
Bado sasa hivi.
Msimu ujao tunachukua tena. Sasa msimu huu wanasema timu yetu dhaifu. Wanasema Yanga mbovu, Yanga dhaifu na goli 71 hiyo. Hiyo ndio Yanga dhaifu hiyo. Imeruhusu goli 9. Afu wao wana timu nzuri wana goli 53 sio. Wewe msimu ujao sisi tunachukua ubingwa tena.
Mnachukua tena.
Tunachukua ubingwa.
Lakini ubingwa huu ni kama una masimango mengi, kwa maana wanakuambia kwamba ubingwa mmechukua, lakini mmechukua mmepewa kwa waamuzi. Ndio wamefanya mpaka nyinyi mmechukua, bila waamuzi msingechukua ubingwa.
Hapana, unajua shida inakuja sasa hivi watu, katika watu wanaotuharibia mpira sisi ni hawa wachambuzi hawa.
Wachambuzi.
Wachambuzi wanatuharibia mpira kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa napenda hata kama TFF hawa wangekuja na sheria kwamba wangeweka vifungu fulani vya sheria kwamba wachambuzi wanaochambua mpira wa Tanzania wao wamecheza mpira. Hiyo kidogo ingesaidia. Kwa mfano kama wakina Julio wale wakikaa kwenye redio wasema chambua mpira, watachambua mpira. Lakini hawa watu wengine ambao kwa mpira hawajacheza, leo akikaa kwenye redio anakwambia eti bingwa akipatikana amekuwa amepatikana bingwa dhaifu kweli. Mchambuzi unaongea kitu kama hicho?
Hajapambana.
Mchambuzi unaweza kuongea yani bingwa anakuwa amepatikana bingwa dhaifu.
Yanga haijapambana ili
Sasa kama Yanga anakuwa ni bingwa dhaifu, amemaliza na goli 71. Goli 71, huyo bingwa dhaifu. Anashika nafasi ya pili ana goli ngapi? Yanga tumeruhusu goli 9. Mtu anayemfuatia ameruhusu goli 11. Afu unaweza kaa kwenye redio unasema Yanga anachukua ubingwa ni mdhaifu kwake. Sasa hao ndio wanaotuharibia mpira.
mpira.
Hawataki kukubali ukweli.
Sasa wana Simba wenyewe pia wanasema kwamba walitakiwa ubingwa wachukue wao, ila kwa namna za waamuzi walikuwa wanawabeba ndio hivyo imetokea.
Sasa waamuzi kwa sababu wabeba kwa watu wa Simba wanakuwa wanaongea wanajifariji tu. Kama mechi wanaipigia kelele mechi ya Zanzibar ile, si ndio? Ile mechi ya Zanzibar.
Hiyo ndio mechi ya ubingwa.
Ehe. Wachambuzi wengi ni wanafiki. Ndio maana nakwambia wachambuzi wengi wa Tanzania ni wanafiki. Afu wamekaa kiushabiki. Yaani mtu anaenda kwenye redio ni mshabiki wa Simba ila anajificha kwa kivuli cha mchambuzi. Iangalie ile mechi ya Zanzibar ile pale. Shambulizi la kwanza kabisa walianza kulifanya ni Yanga, Dube, Linesman akasema offside. Umeona Dube anaenda kufunga, linesman akasema offside. Dube akumalizia mpira. Shambulizi wanasema lao Selemani Mwalimu waulize kabla mpira ujenda golini. Selemani Mwalimu salishika ule mpira?
Ndio alishika.
Alishika. Kwa nini kwenye kushika waseme wanakimbilia goli? Kwa sababu limeanza tukio la kushika, Selemani Mwalimu kwa control mpira kwa kushika, akageuka akampa Senti Ula, Ula akapiga cross ndani. Kwa nini kwenye mpira wa kushika Selemani Mwalimu haongei?
Aongelee hilo.
Na hata hiyo kamati ya masaa 72 walisema ile goli halali. Kwa nini hawajataka kukiri kwamba Selemani Mwalimu ile mpira ulivyopigwa juu, alivyoruka na Bakari Nondo aliushika na linesman aliona, kwa nini hakuweka faulo? Nenda kwenye mechi ya Singida na Simba Liti kule. Singida amenyima penalti mbili. Mechi ambayo Simba kashinda 2-1 na refari alifungiwa. Kwa nini hiyo mechi haiongelei? Kwamba Singida alinyimwa na refari alifungiwa penalti mbili. Kwa nini kwao waongei iko kitu? Nenda kaangalia mechi ya Simba na Mbeya City, mechi ya Samuyo pale. Selemani Mwalimu anafunga goli la offside. Tena watoto wakipewa ni nyekundu mapema tu. Lakini kwa nini hizo mechi wao hawataki kuziangalia?
Kwa hiyo inaonyesha kwamba kama vile Simba ndo amebebwa kuliko Yanga.
Yaani Simba kwenye swala la kubeba linajulikana kabisa. Hiyo mechi ya Coast ile, hiyo nusu finali ya Coast zile penalti zile. Za kina Kibabage penalti zile. Nenda kaangalia mechi ya hiyo mechi yao cheza juzi tena hii hapa ya Shomari Kapombe hiyo. Na wale wacheza nani wale? Na ni Mtibwa ni nani wale? Shomari Kapombe juzi hapa.
Ya nani huyo? Juzi hapa
Juzi kabla ya mechi ya KMC hapa, Shomari Kapombe na Singida si nani ile?
Singida.
Penalti ile. Lakini wao wanapiga kwa hiyo wale Simba kinachowakosti kwanza. Simba kinachowakosti ni kitu kimoja. Kwanza wana viongozi ambao wanazama za zamani, alafu wanalazimisha tutawale kwenye utawala wa sasa hivi. Yaani Simba wana viongozi ambao wanazama na Afrika za zamani, alafu wanataka kuiongoza Simba kwenye nyakati za sasa hivi, alafu wanaambukiza mashabiki wao waendane na vile wanavyotaka wao. Kumbe mpira huko hivyo sasa hivi kitu hakiwezekani.
Ingewezekana.
Na obvious hata wenyewe na kinachokosi kwa tumetumia wachambuzi hawa. Wachambuzi wanawadanganya.
Unadanganya.
Tengenezeni timu. Sisi tulitengeneza timu wakati Simba yuko kwenye ubora wake.
Wanadanganya.
Wakati Simba yuko kwenye ubora wake. Wale wakina Meddie Kagere, wakina John Bocco. Yanga sisi tuliwafuata Simba pale pale kwenye ubora wao, pale pale juu. Pale pale juu tumleta Fiston Kalala Mayele.
Khalid Aucho, Djigui Diarra, wote tuliwaleta mafundi, tukawafuata kule kule juu. Tukapiga ngao ya jamii. Tukaja tukachukua ligi wakabeza, tukaja msimu tukachukua tena. Mwisho sasa hivi wana adabu. Sasa wao hawataki kutengeneza timu, wanabahatisha. Wanabahatisha tu.
Wanabahatisha sasa hivi.
Wanabahatisha.
Hawatengenezi timu.
Hawezi kutengeneza timu. Yaani kama wao wanasema sasa hivi wana timu nzuri. Si ndio? Wameshindana na Yanga. Kaangalie mechi ambazo Yanga tulipoteza, afu kaangalia na mechi ambazo wao wamepoteza.
Na ndio maana hujamfunga kwa sababu inamaanisha kwamba wana timu bora sasa hivi.
Kwa msimu huu sijamfunga, mimi kuna sababu nyingi zimechangia. Sababu nyingi zimechangia. Kwa wachezaji wangu pamoja na hii mabadiliko ya makocha hii ilituathiri sana watu wa Yanga. Ndio maana naomba viongozi wangu sasa hivi, hii ligi imeisha sasa hivi kwetu, tutulie, watuletee kocha mzuri, kocha ambaye sio tena mechi 4-5 tunafukuza, hapo ndio tutakuwa tunayumba. Tutulie, watafute kocha mzuri, kocha ambaye anaenda na mfumo wa timu yetu. Yaani tusichukue makocha tofauti tofauti, na sisi makocha wazuri hawa makocha ya Kiarabu mimi nawaamini sana, na wakijaga Yanga tunafanya vizuri.
Waarabu na damu yao mnaendana.
Ya tunaendana sana na falsafa ambayo Yanga tunaitaka sisi, kumiliki mpira, Waarabu wanaojua. Sasa tumeenda vizuri na Waarabu. Huyu kocha tuletea juzi huyu Romain Folz ndo alitupoteza kabisa.
Aliharibu.
Akatupoteza kabisa. Mimi mwenyewe nilikuwa nataka hata ashtakiwe wewe.
Hashtag
Ashtakiwe, tungepeka hata Segerea wiki mbili kwanza Romain Folz.
Afungwe.
Afungwe kwanza wiki mbili kwanza, akae kwanza kwa kuitia kutumiza wana Yanga, tukawa tuna huzuni sisi.
Sasa
Kwanza na mtu aliyemshauri engineer yule kumleta Romain Folz huyo. Huyo hata pepo asione huyo. Katumiza sana wana Yanga. Katumiza, hamna kocha pale.
hamna kocha.
Hakuna kocha.
Sasa Pacome Zouzoua jana majeraha ndo kama hayo, unaenda kuongea.
Yani jeraha jana la Pacome lile mimi mwenyewe nilijisikia vibaya. Hata yule mchezaji alivyocheza mimi mwenyewe nilishindwa kuelewa yani. Kwa nini unafanya vile?
Aliacha mpira
Mtu kashakuchukua, mtu kashakuchukua. Ni mara 10 basi bora ungemvuta jezi au ungemkumbatia udondoke naye chini, yani mara 10. Kuliko udanganye unataka kucheza mpira alafu unaenda kupiga kwenye enka. Yaani kapiga kwenye kiganja cha enka kile.
piga juu.
Kapiga kwenye juu kiganja cha enka kile. Kwa hiyo kile kiganja ukipiga mguu lazima ugeuke. Alafu baada ya hapo unajifunika, unachukua jezi yako unajifunika kwamba ulichokifanya kiba umeumia, na kati ulichokifanya kitu unakijua sasa hapa huyu mimi nampiga buti.
Umeumia.
Sasa vitu kama kile pale, hebu angalia tukio lile angelifanya Yanga sasa. Yaani tukio lile angelifanya Baka lile. Kwa mchezaji wa KJKT ungeona akina Jemedari, umeona akina Jumayo, wakina Mnolea wale wote ungeona wapiga kelele. Lakini umeona kwa Pacome vile wote hawajaposti ile tukio. Hawa watu tunakutaja hamna hata mmoja aliyeposti lile. Kwa sababu gani? Wameona liko kwa Yanga, tukiliposti kwa Yanga itawafeva sana Yanga. Hicho ndio kinachotukosti. Ila mimi namuombea kwa Mwenyezi Mungu alikaze haraka apone, kwa sababu yale ni maisha yake. Sasa mchezaji unamcheza alafu mchezaji kama yule pale, alafu mpira wetu wa Kiafrika unaujua.